Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mashabiki. Tumeshacheza mechi nyingi zenye pressure kuliko hii. Kauli ya ujasiri. Yaani kama ni confidence level.
Iko juu.
Kwamba watishi na chochote, mje na mashabiki, mje na nini, lakini wenyewe wamejipanga kuja kushambulia. Nafasi ya Al Masry kwenye mchezo wa leo.
Nafikiri tukianza kwenye kauli yake, yani it's obvious. Yani mashabiki na pressure wanaoipitia wao kwenye ligi yao peke yao na aina ya Giants ambao wanakutana nao na mashabiki jinsi ambavyo huwa wanatengeneza atmosphere ni far far zaidi ya hapa ambapo tunakiona kwenye uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa.
Okay.
Yaani mashabiki wa kule huwa wanaanikiza na kushinikiza kuanzia dakika ya kwanza. Wanaweza hata wasijae, yani wasiwe full house.
Na tuliwaona pia.
Wakati wana portion yao, wana stand yao tu ndogo, lakini jinsi ambavyo wanaanikiza, jinsi ambavyo wanakufanya uwe uncomfortable, wao wameishi kwenye hayo mazingira, na ndio maana anatoa kauli kwamba okay, si tushaicheza mechi yenye pressure zaidi ya hiyo. Wanacheza dhidi ya Pyramids, dhidi ya Al Ahly. Wanacheza dhidi ya timu kubwa sana huko kwa na ndio timu ambazo zinasifika kuwa na mashabiki ambao wanaanikiza sana. Kwa nafikiri kwenye pressure we all know it's good, lakini kwenye nafasi yao kushinda bao mbili peke yake haitoshi wewe kwenda katika hatua inayofuata. Wao pia leo hii wanahitaji kuscore goal, at least kujiweka kwenye nafasi kubwa zaidi, kwa sababu wakati wanaondoka wanatoka huko kwao Egypt, nafikiri walifanya tathmini na wakajua okay, kuna watu washai kuifunga Simba, lakini walipofika pale walipotea. Na sio walipotea tu, walipotea kwa idadi zaidi ya magoli 2 mpaka 3 wengine. Kwa hiyo inawezekana kufanyika hivyo kwa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo sisi ili kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi, na sisi tutahitaji kuscore ili kuwafanya wawe moment iwe awkward zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kama wamekuja na, ndio maana unaweza kuona wamesema wamekuja na mpango mkakati wa sio kulala peke yake, watawashambulia ili waweze kupata bao na kuwafanya mechi iwe difficult zaidi, kwa sababu wakisema waje wafanye tu wa setback, ina maana muda mwingi Simba atakuwa na mpira, atakuwa anawashambulia, ina maana atakuwa na muda mwingi wa kutengeneza nafasi kuliko akiwa ni ule mchezo wa kupishana. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kutafuta balance kati ya kushambulia na kuzuia kwa timu zote mbili. Na Simba pia nawasikia nao wanasema tunataka goli tatu, tunataka goli tatu. Kwenye kutaka hizo goli tatu, hakikisheni na nyie hamconcede goal. Yaani sio tu kichwani tunaenda kumshambulia, tunaenda kumshambulia, tunaenda kumshambulia, kwa sababu yeye tayari ana margin ya 2 goals.
Yeah.
Kwa hiyo unapoenda kumshambulia yeye, naye anasema okay, anapokuja na maana kuna space kubwa nyuma yake. Mimi naweza na mimi nikashambulia nikapata goli. Na kadri yeye anavyozidi kupata goli, na wewe kuna maana inatakiwa ukamuoutscore. Yaani inabidi uongeze goli moja zaidi. Kwa hiyo nafikiri it's a very good match to watch, na sio ya upande mmoja kama watu ambavyo wanaidhania, na sio rahisi kama Watanzania wengi wanavyoifikiria kwamba pale kwa Mkapa inawezekana chochote kitafanyika. Ni mechi ngumu ambayo inahitaji wachezaji wawe na ufanisi mkubwa sana wa matendo, kwa sababu kwenye mechi kama hizo unaweza kukuta umetengeneza clear chances 3 tu au 4. Sasa ili uweze kuenda katika hatua inayofuata kwa klabu ya Simba, mfano ikitengeneza 4 inatakiwa kutumia zote.
Ha.
Sasa wana ufanisi huo, ndo hapo hicho kitu ambacho kinakuja.
Hapo sasa.
Kwa nafikiri wanatakiwa kuwa their very best kuhakikisha wanaenda katika hatua inayofuata, kwa sababu la sivyo tutalaumiana kwenye dressing room na kwenye mabasi timu ambazo zitakuwa zinarudi kwenye kambi zao. Tofauti na hapo, it will be a good game to watch, na natamani sana kuiona hiyo mechi.
Zimbwe amesema tukiwa na kina Ateba, AHOUA na wachezaji wengine, na waambia wasijivunie na kuona ni mafanikio kufika robo fainali. Anasema sisi tushacheza sana hizo na wao wanapaswa kujua wapo Simba ili kusaidia kusogea zaidi ya pale tulipoishia sie. Zimbwe kazungumza. Hizi mechi wao washazicheza sana. Kama ni robo, robo washazicheza nyingi, sasa hivi sio kitu kipya tena kwao. Kwa hiyo hawa wachezaji wengine ambao inakuwa ni mara yao ya kwanza au kuitumikia ndani ya Simba na kufika hatua ya robo fainali, wafahamu ya kwamba hiki kitu sio kipya na hakuna mtu anayejivunia tena robo fainali kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Robo fainali ya 8, si ndio? Ukiangalia ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni miaka 8. Simba wana struggle kuweza kuitafuta hatua ya nusu fainali.
Nusu fainali.
Robo fainali kwa upande wa CAF Champions League, robo fainali kwa upande wa kombe la shirikisho. Ukiangalia kauli ya opponent wao namna ambavyo wamejipanga, unaona tu kabisa na Simba wanahitaji zaidi mtaji wa mashabiki ili kuweza kufikia hatua yao kuweza kusonga kwenye upande wa hatua ya nusu fainali. Wanahitaji kuwa na watu ambao wanaweza wakawa wanapush kwa namna moja ama nyingine. Leo mashabiki wanapaswa zaidi kuto kuzomea kuliko kushangilia, hata kama wachezaji wanapokosea hawatakiwi kuweza kuwaacha nyuma, wanatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka nao. Nadhani inaweza ikawa ni njia sahihi, lakini wasio wanashangilia kwa moment, kwa sababu mashabiki wetu wa Kitanzania tunawajua, watakuja tu kiwingi wa idadi, lakini kimatendo ndani ya uwanja mara nyingi utawasikia tu kwenye moment mbili wakizomea ama wakishangilia, kitu ambacho sidhani kama kinaweza kaa kinawapa nguvu kubwa sana wachezaji wao wanapokuwa uwanjani. Lakini ni kitu kizuri kama kapteni akikaa na wachezaji anajaribu kuweza kuwakumbusha kwamba hamjaja hapa kuweza kutufanya sisi tuishie tena robo finali. Timu imefanya usajili, imeongeza nguvu kuhakikisha kwamba hapa ambapo sisi tupokuwa tumegotea, nyie mnakuwa ni sehemu ya kututoa hapa kwa kutupeleka sehemu nyingine. Na nadhani inaweza ikawa disappoint sana wachezaji wengi, kwa sababu nishaye kusikiliza interview za baadhi ya wachezaji, nishaye kumsikia Kibu akizungumza akisema kwamba tunajiona kwa msimu huu tukifika hata mpaka fainali kwenye upande wa kombe la shirikisho, what if wanatolewa kwenye hatua robo fainali? Kwa maana inaweza sasa ikaanza kuharibu zaidi kisaikolojia. Msimu huu wamefanya kitu bora, wameondoa zaidi ya robo tatu ya wachezaji, wakaongeza wachezaji wapya kwenye upande wa kikosi. Pengine wale wachezaji ambao walikuwa nao msimu uliopita walikuwa tayari washaridhika tu na hiyo nafasi, lakini wakaona ngoja tulete wachezaji wapya ambao tukiwapa malengo kwamba sisi kwa misimu 7 tumeishia hatua robo finali, kuwaongeza nyie tunatarajia kwamba mtutoe kwenye hatua robo finali kutupeleka kwenye upande wa hatua ya nusu finali. Kwa kama na hawa pia watashindwa kwa namna moja ama nyingine, inaweza ikawaharibia zaidi kisaikolojia. Na tukumbuke pia Simba wanashiriki pia ligi kuu, wapo kwenye upande wa mbio za ubingwa. Kwa maana kama wataharibu hapa, kuna possibility kubwa wakaharibu mpaka kwenye upande wa mechi zao za ligi kuu, kwa sababu ile alarm bado wachezaji itakuwa ina yes.
Ina kichwani kwao.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa kufanya bora sana, kwa sababu naiona safari ya matumaini kwa upande wa Simba kwenye ligi pamoja na kombe la shirikisho, wanatakiwa kuanza kuipita kwenye upande wa njia ya leo.
Mwanaspoti wanasema mastaa Simba, wanasema Mukwala aanze.